Mimi kwa majina naitwa January Robert Karumiana, ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Mwasote. Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa hili zoezi alilolifanya mbunge wetu, yaani amewasaidia hii familia pakubwa sana, kwa sababu mimi kama mwenyekiti, wananchi wa eneo husika, kweli kulingana na mazingira ya familia hii, balozi wa eneo hili alinipigia simu kwamba bwana, kuna mwananchi wangu, kwa kweli mazingira, watoto wamefaulu shule, lakini hali ya uchumi iko chini. Kwa hiyo kwa kweli alivyojitokeza mbunge wetu Tulia Ackson alivyosema, naomba kila kata, kila mtaa tupate watoto wawili wenye mazingira magumu. Kwa kweli na mimi kwa kuwa nilikuwa nimeshapata taarifa kwenye hii familia, namba moja, tukasaidiana na kijana wetu huyu Gabi ambaye anasimamia kata ya Itezi kusema bwana, kweli kuna familia ambayo inaishi mazingira magumu. Kwa kweli naye Gabi alipofika akaungana na sisi. Kwa hiyo kwa zoezi la leo, kwa kuwa mbunge wetu amekuja kwa nguvu yake yote kubwa kwamba hao watoto nawapeleka shule ya sekondari, huyu mmoja ya Uwata na huyu mdogo ambaye alikuwa anasoma darasa la kwanza anaanza kwanza chekechea ili mwaka kesho aanze darasa la kwanza. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kwa nguvu hii kwa siku ya leo kuja kuichukua hii familia ili wakabidhiwe kwenye hiyo shule, hizo shule ambazo wanaenda kusoma. Mimi nasema mbunge, kwa sababu watu wa kujitoa ni wachache sana, lakini huyu mbunge wetu ambaye tunaye kwa kweli, mimi kwa jimbo letu la Mbeya mjini, tangu tuanze kupata viongozi, huyu nimemwona kiongozi wa pekee na ni kiongozi wa kwanza kumuona mtu anayejitolea kwa nguvu kama hii. Kwa hiyo mimi naomba kwa sisi kama serikali kupitia kwenye Chama cha Mapinduzi, naomba kwa kuwa sasa hizi ni kipindi cha chaguzi, nitaomba mtaa wangu kama wananisikiliza, yaani wote kwa pamoja, kwa kweli kwa faida ya huyu mama tumuunge mkono kwa kula zote za mtaa wangu wa Mwasote na sehemu zingine pia.
Naitwa Mr. Lazaro Patrick Lalawima, kaimu makamu mkuu wa shule. Kwa niaba ya mkuu wa shule ninawakaribisha sana Uwata Boys Sekondari. Nipongeze sana Tulia Trust Fund. Naona mmejitahidi sana, tunashukuru kwa ufadhili wenu. Mmewafadhili vijana wengi na hata kijana ambaye anaitwa Nature tumempokea sasa. Kwa kweli tunashukuru na kupongeza sana huduma anayoitoa Mheshimiwa mbunge wetu wa jiji la Mbeya, lakini pamoja na ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeambiwa kwamba yuko nchi za nje, lakini tunapongeza sana na kushukuru kwa huduma anayoitoa ya kuwafadhili vijana katika shule yetu ya Uwata Boys. Wapo vijana na wanafanya vizuri, nishukuru. Lakini pia nipongeze kwamba anasaidia pia kutoa huduma kwa familia ambazo kipato chake ni cha chini, lakini wangehitaji kupata huduma kama elimu. Tunaona kwamba mheshimiwa amejitahidi kutoa elimu, kuwaleta wasome Uwata Boys hapa sekondari, na sisi tunawapokea. Kwa kweli tunajitahidi kuwasaidia vijana kwamba watoke vizuri.
Naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust, na leo tuko hapa shule ya sekondari Uwata kuja kumleta kijana wetu Nature Wilson Nenero ambaye anafadhiliwa na taasisi ya Tulia Trust kuja kupata masomo yake ya A level form 5 na form 6. Ni kijana ambaye alipata ufaulu mzuri sana na wa juu. Kwa sisi kama taasisi na tumeamua kumchukua kumwendeleza na elimu yake kutokana na maisha ambayo amekuwa akiyapata kutoka kwenye familia yake. Anatoka kwenye familia ambayo kidogo haiwezi kujikidhi kuweza kumsaidia kupata elimu hiyo, lakini pamoja na Nature yuko na mdogo wake anaitwa Patrick, na leo tutamkabidhisha Uwata Primary na yeye anaenda pale. Tunashukuru Mungu kwa kuwapata watoto wao na kuwalea, kwa sababu kwetu sisi kama taasisi ni kama baraka kwa shughuli tunazozifanya. Na kuna mtoto mwingine pia tunaye anaitwa Diana, yeye anaenda darasa la sita, darasa la sita na la saba shule ya Tambukareli. Yeye tulishindwa kumleta Uwata kwa sababu kiwango alichofikia cha elimu. Tunasubiri akimaliza yeye ataenda Uwata Girls, Mungu akimsaidia. Lakini gharama yote ambayo tumegharamia siku ya leo kwa watoto hawa ni 5,800,000. Hapo ni pamoja na ada za mwaka mzima, vifaa na mahitaji mengine yote ya shule tumeyakamilisha. Na watoto hao kuanzia sasa hivi watakuwa chini ya Tulia Trust, kuwasomesha, kuangalia, hata kipindi cha likizo watakuwa chini ya Tulia Trust.
Mimi kwa majina naitwa Nature Wilson Mwenelo. Nimeletwa hapa Uwata Boys na taasisi ya Tulia Trust Hili jambo sikutegemea sana kwa sababu ndo mara ya kwanza na sijawahi fikiria kuwa siku moja nitakuja kusoma Uwata Boys. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia nashukuru taasisi hii ya Tulia Trust ambayo inaendelea kufanya kazi yake kwa kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanatoka katika maisha ambayo sio mazuri, maisha ambayo ni duni. Na kitu kingine namshukuru sana Dr. Tulia Ackson kwa sababu ni mama mwenye yani ni mama mwenye hali ya kujitolea sana. Anaamua kujitolea sana na Mungu ambariki sana. Lakini na mimi nasema namwahidi kuwa nitafanya vizuri katika masomo yangu. Hicho ndio ambacho namwahidi kwa sababu hichi kitu nimepewa tu msaada, sio cha kwangu. Nimepewa tu msaada tu. Kwa nitapambana, nafanya vizuri katika masomo yangu. Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Tulia Ackson na nashukuru na taasisi yake yote ambao wanaotupambania. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu na watu wote. Kwa hiyo namshukuru sana, Mungu ambariki sana.